Lazima kuchangamka, lilikuwa ni swala la muda tu.
Mbali na matokeo umeridhishwa na kiwango lakini cha wachezaji wote hii leo?
Yeah, of course, kwa sababu mimi naamini cabinet ya Young Africans haijawahi kufanya makosa. Ninachokiamini kama tuko naye Engineer Hersi na kabineti yake yote, basi hauwezi kuibomoa timu ya Young Africans. Ili uweze kuibomoa timu ya Young Africans, lazima uanze kubomoa cabinet ya Young Africans, then uweze kubomoa timu. Tofauti na hapo utafeli. Tutaendelea kuwapiga mpaka siku tukijisikia tuwaachie.
Wanalalamika kwamba goli ni la offside.
Hayo ni malalamiko yao, hawajawahi kuacha kulalamika.
Wao wameingiza hata la bahati mbaya.
Wana wao walitakiwa waingize hata la bahati mbaya ili tuone watafanyaje.
Hata la bahati mbaya liongelewe.
Tuliwafunga moja msimu ulioisha kwenye raundi ya kwanza, wakalalamika Kijiri kajifunga. Kaka watu wakamweka nje mpaka wakamwacha akaondoka, si ndio? Raundi ya pili wakakimbia kimbia, wakajaa kwenye mfumo, tukatia chuma mbili. Wamelalamika Ngungu Boy hatumtaki, wamejaa kwenye mfumo, tumetia moja. Kwa hiyo wao, hayo ni maneno ya mkosaji, hawajawahi.
Tena nakuibia siri, nakuibia siri.
Ndio.
Half time walikuwa wakimbie wasirudi.
Unasikia sasa, hizo ni za chini ya kapeti.
Kwamba
Half time, si unaona walichelewa? Walikuwa wanapanga tusepe
Wanajadiliana wasirudi.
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 Kwamba alikuwa anajua atayaoga.
Hilo likawa ni swala la kawaida. Sema tumewahurumia kwa sababu hawakuwa na mdomo sana.
Hawakuwa na mdomo.
Ila wangekuwa na mdomo, leo tarehe 16 tulikuwa tunatia chuma sita.
Kipindi cha kwanza wamewapeleka.
Wale timu hawana, tulikuwa tunawasoma. Wale timu hawana. Mimi nakwambia ukitaka kujua, na wale nikuhakikishie, wakikutana na Singida labda TFF kama ilivyopanga, basi mechi yao na Singida wao wameisogeza sogeza mbele ili walikave.
Mbele.
Kwa sababu nimegundua hata wachezaji wa Singida wote wale, hakuna mchezaji hata mmoja wa Simba anayeingia pale. Na wachezaji wote wa Singida wana uwezo wa kuanza kwenye kikosi cha Simba. First 11 kuanzia kwa golikipa mpaka kwa mshambuliaji.
Licha ya matokeo ambayo mmeyapata hii leo, pengine kuna maboresho ambayo umeyaona kocha anapaswa kuyaongeza.
Kocha kuongeza hapo wakati dirisha limeshafunga.
Kuongeza yani umakini kwenye eneo gani?
Umakini kwenye eneo gani? Yaani kocha yeye anachokifanya.
Mama hivi ngoja kwanza nikusaidie Eliza. Hivi we mama kwenye kikosi kile cha Yanga unaongelea umakini gani tena?
Unataka kusema kwamba 100% kikosi kimekamilika, hakuna sehemu ambayo ina mapungufu yoyote?
Yaani pale wale wangejitahidi wakachomoa goli, tulikuwa tunamuingiza Balaa Conte. Ukumbuke alikuwa hajacheza huo.
Andy Boyeli mwenyewe tuliwahurumia.
Yule mchezaji unamuita Andy Boyeli hajacheza.
Tulivyoona yule Soa wao hachezi, basi na sisi tukawaambia Andy Boyeli hachezi.
Yule mchezaji mwenye jina la kiungo yule.
Imeenda sawa.
Twende sawa.
Hakuna malalamiko.
Na sisi tuliwaambia kwamba na sisi Yanga tuwasaidie kuandika barua kuipeleka TFF ili Soa acheze, kwa sababu Soa tumecheza na Singida akiwepo, tukatia nje ndani, si ndio? Soa hakuwepo. Tumecheza naye FA Soa akiwepo, tukatia chuma mbili, si ndio? Sisi tumewaambia Simba mkubalini, sisi tukiandika barua tukuipeleka TFF Soa anacheza, wakakataa. Sasa sisi tuwasaidieje?
Wiliete Benguela mnawapa neno gani?
Wajipange.